Mtazamaji, tumerejea tena baada ya mapumziko hayo mafupi, na sasa tumerejea kwenye Kigoda, na kama ambavyo unafahamu kwenye Kigoda hapa huwa tunaketi kwa pamoja kuzungumza masuala mbalimbali na tunakuwa na ugeni hapa, na hii leo pia tunao ugeni hapa kwa ajili ya kuzungumza na kuketi kwa pamoja kwenye Kigoda. Tunakukaribisha sasa na wewe ungane nasi kwenye wasaa huu mwingine tena ambapo tutakwenda kuzungumza hapa hii leo, na tupo na Sergeant Martin Mangu, lakini tupo na Koplo Said Omar ambao hawa ni kutoka ofisi ya mkuu wa polisi kikosi cha usalama barabarani, dawati la elimu kwa umma mkoa wa Dodoma. Na kubwa ambalo tunakwenda kulizungumza kama ambavyo pia umeshuhudia tangu awali tukianza pale kwenye mkanda pale, ilikuwa inakuonyesha namna ambavyo tunakwenda kuzungumza leo. Tunakwenda kuzungumza matumizi sahihi na salama ya barabara kwa wapanda pikipiki ama bodaboda, unaweza ukawaita hivyo, matumizi sahihi na salama ya barabara kwa wapanda pikipiki. Mara nyingi sana tunazungumza kuhusu waendeshaji wa hivi vyombo kwa maana ya madereva, lakini kuna yale matumizi sahihi ya wapanda pikipiki, wanatakiwa kufanya nini? Sawa, tukaenda kuzungumza hilo pia, na tunakumbusha kuwa kwa nambari za simu ambazo zinapita hapo chini ya runinga yako unaweza kuchangia maoni yako, au kama una chochote ama una swali lolote kwa wageni wetu hapa, basi unaweza kutuandikia hapo na maswali yako yatajibiwa kulingana na kile ambacho tunakizungumza hapa leo. Habarini za asubuhi
Nzuri ndugu mtangazaji, habari za asubuhi.
ni njema sana. Mara zote huwa napenda kuuliza barabarani huko tulikotoka hali ikoje asubuhi ya leo mpaka tunafika hapa?
Ya, asante sana. Ni shwari kwa maana tumeweza kufika salama, lakini kwamba tunaendelea kutoa elimu ya usalama barabarani na ndio maana unaona ushwari huo ulioko huko barabarani. Kwa hiyo tumefika tena hapa kuendelea kutoa elimu ya usalama barabarani.
Yaani nilikuwa namaanisha kwa maana ya usalama kwenye barabara zetu huko. Timu imejipanga asubuhi hii kuhakikisha barabara zinaendelea kuwa salama,
Na zinapitika.
Kwa ujumla barabara zetu zinapitika vyema kabisa kama ilivyokusudiwa.
zinapitika.
Hakuna kikwazo chochote ambacho kimeweza kuathiri watumiaji wengine wa barabara.
Kawaida huwa mnaamka saa ngapi? Kwa sababu nikipita asubuhi kwa mfano saa 12 nakuta.
Unajua kila kazi ina taratibu zake.
Yeah.
Ina taratibu zake na tunaingia kwa mujibu wa taratibu za kwetu ili kuhakikisha tu kwamba barabarani kuna kuwa salama zaidi. Ndio.
Okay. Kwa hiyo hakuna muda maalum kwamba ni unataka kuamka, lakini yeah.
Sisi ni masaa 24 tuko kazini.
Hongereni sana.
Ya, hongereni sana kwa kweli. Tunazungumza leo kuhusu matumizi sahihi na salama ya barabara kwa wapanda pikipiki na hilo ambalo linatoweka hapa hii leo pia. Maana halisi ya mpanda pikipiki kwanza, labda tuanzie hapo kuifahamu. Tukisema mpanda pikipiki tunakuwa tunamaanisha nini?
Asante ndugu mtangazaji. Mpanda pikipiki ni mtu ambaye anaendesha chombo cha moto cha magurudumu mawili au magurudumu matatu. Tunasema mpanda pikipiki kwa sababu ni tunatoa neno kutoka kwenye maneno ya Kiingereza rider. Huyu rider tukija Kiswahili tunasema mpanda pikipiki. Yule anaendesha chombo cha magurudumu manne, huyu anaitwa dereva, maana yake analiendesha gurudumu gari lenye magurudumu manne. Kila magurudumu mawili anaitwa ni mpanda pikipiki. Pamoja na yule anaendesha baskeli naye tunasema mpanda baskeli. Kwa hiyo ni rider, riding motorcycle.
Okay. Kwa hiyo mtu anaendesha pikipiki yule.
Sawa, kwa hiyo ni neno la Kiingereza tunatoka, huyu anaendesha pikipiki tunamsema ni mpanda pikipiki.
Ni pamoja na hizi bajaji.
Mimi labda
Ya, ni pamoja na hizi bajaji.
nipate ufafanuzi kidogo kwenye neno kuendesha. Kwa nini kwenye gari kuendesha gari, kuendesha pikipiki, yani neno lile lile kuendesha, lakini hii ni ride, huku ni driving.
Driver, yes. Ni kutokana na mfumo wa chombo chenyewe. Huku kwenye pikipiki ni magurudumu mawili. Huku kwenye gari mfumo ule una magurudumu manne. Na mifumo yake na huku katika uendeshaji unakuwa ni tofauti. Huku tuna handlebar katika pikipiki, lakini kwenye gari tuna steering. Unaona, kwa hiyo tukianzia kwenye mfumo wa steering tofauti na huku kwenye nini? Kwenye pikipiki. Kwenye pikipiki tuna handlebar. Kwa hiyo tukija hata kwenye mfumo wa engine Uko tofauti na kwenye gari. Kwa hiyo huyu anasema ni mpanda pikipiki. Hata ukiangalia huyu jinsi anavyokaa anakuwa amepanda ile pikipiki. Sawa na yule anapanda farasi, ameipanda, anakuwa juu yake, afu yeye anakuwa na
Ameipanda kwa juu,
Panda farasi, mpanda pikipiki.
control sasa. Lakini kwenye gari unaingia ndani ya kibanda ambacho kibanda kile kinatembea, unakuwa umo ndani yake.
panda baiskeli. Okay.
Unaona? Kwa hiyo sasa unakuta tofauti ya kuride na drive.
Na kudrive.
Kwa hiyo huyu wa pikipiki tunamuita ni mpanda pikipiki.
Sawa sawa.
Okay.
Sawa sawa. Na kwa leo tunaangazia matumizi sahihi na salama ya wapanda pikipiki ama boda boda, jina maarufu sana mtaani huko. Lakini kabla hatujaja kuyazungumza haya matumizi sahihi na salama, nataka utupe picha tu kwa hapa Dodoma sasa hivi hali ikoje kwa hawa wapanda pikipiki na matumizi ya barabara. Na jisahau, nataka kusema waendesha pikipiki, wapanda pikipiki na matumizi ya barabara.
Imezoeleka sana waendesha, lakini inabidi sasa tuzoee kutumia mpanda pikipiki au wapanda pikipiki.
Ehe.
Ya, wapanda pikipiki kwa ujumla katika jiji letu la Dodoma. Sijikite sana kwenye usemaji wa mkoa, lakini nizungumzie tu kwa hali ya kutoa elimu.
Jiji.
Tunaendelea na kutoa elimu kwa hili kundi la wapanda pikipiki, tukiamini kwamba sisi kama polisi kikosi cha usalama barabarani, hili kundi likishazielewa hizi sheria na imani hawatavunja sheria. Kama watavunja basi inakuwa ni kwa makusudi. Tofauti mtu ambaye hazielewi na yule anayezielewa ni vitu viwili tofauti. Kwa mujibu wa swali lako, tunaweza kusema tunakwenda vizuri kwa sababu tunawafikia na unaweza ukaona ajali zimeweza kupungua kwa kiwango kikubwa zinazohusisha pikipiki, na tunaendelea kuwapa hii elimu kwa maana tunawafikia kwenye vituo vyao walipo huko, lakini kuna wakati tunawaita kuwapa kwenye makongano mbalimbali kuwapa elimu ya usalama barabarani.
Ukiweka kwenye mzani watu wanaozielewa vizuri sheria na kuzifuata na hawa ambao hawazielewi au wanazielewa na hawazifuati, kwenye hili kundi la wapanda pikipiki unaonaje?
Ya, kama nilivyosema kwamba wengi wanazielewa, kinachotokea ni mapuuza. Yaani mtu unaelewa hupaswi kufanya jambo fulani, lakini ufanye yale ambayo unaelezwa. Lakini hata sheria zimeelekeza kwamba ili uwe mpanda pikipiki lazima upitie kwenye mafunzo chuo cha udereva, usome, ujifunze na kisha upate leseni ya udereva au ya upanda pikipiki kulingana na aina ya pikipiki. Kwa vile leo tunazungumzia upanda pikipiki, kwa hiyo huyu mpanda pikipiki lazima apate mafunzo. Mafunzo haya yanajumuisha ni pamoja na udereva wa kujihami. Mafunzo haya yanajumuisha ni pamoja na kuielewa vyema pikipiki yake. Mafunzo haya yanampa sheria mbalimbali za usalama barabarani. Tuchukulie mfano sheria ya usalama barabarani kifungu cha 50 kinamuelekeza aendeshaje barabarani. Lakini tukirejelea, na ikumbukwe tu kwamba kabla ya mwaka 2009 hatukuwa na bodaboda zikisafirisha abiria, yani hazikuwa na leseni. Mwaka 2010 Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lilipitisha sheria na ikaanza mwaka 2009 ilipitisha sheria na mwaka 2010 ikaanza sasa pikipiki ziweze kusafirisha abiria kwa kukodiwa, na ndio tukaona sasa hizi biashara zikajitokeza. Kabla ya hapo hatukuwa na hiyo, lakini sasa sheria zikatungwa.
Zikajitokeza
Ukisoma sheria ya iliyokuwa Sumatra miaka ile, sheria ya mwaka 2010 imeelekeza kabisa kabla ya kuingia kwenye hii kuendesha pikipiki, cha kwanza ni lazima upate mafunzo, upate leseni halali ya udereva, lakini chombo chako lazima kiwe kizima kiufundi na lazima kiwe cha mapigo manne, four stroke. Ni swala kitaalamu kidogo, labda siingie zaidi huko, lakini lazima likizi matakwa ya kiufundi pikipiki ile inapokuwa inaendesha, na ndio maana ile apate leseni ile lazima aende polisi ikakaguliwe kama kweli iko katika hali hiyo, na ikaelekeza namna gani ataendesha pikipiki hizi. Kwa mujibu wa sheria hazitakiwi kwenda zaidi ya kilomita 50 kwa saa. Ukisoma sheria iliyoziweka sasa, sheria ya LATRA ile inazuia pikipiki popote atapokwenda hatakiwi kwenda zaidi ya kilomita 50 kwa saa, lakini hatakiwi kutumia kilevi cha aina yoyote, iwe pombe au kilevi chochote ambacho kinaweza kikaathiri uwezo wake wa kufikiri na kutoa maamuzi barabarani.
50 kwa saa.
Lakini hatakiwi kumbuguzi abiria yake, hatakiwi kutumia lugha mbaya kwa abiria yake. Umeona?
hizo sheria. Sasa tunazungumza matumizi salama kwamba anatakiwa aendeshe kushoto mabarabara. Hatakiwi kuyapita magari mengine upande wa kushoto, anatakiwa apite upande wa kulia iwapo ni salama kufanya hivyo. Iwapo alama zinamruhusu kufanya hivyo, aweze kufanya hivyo. Hatakiwi kupita, anatakiwa aheshimu sheria zote. Mfano kwenye taa za kuongoza magari. Wapo baadhi ya wapanda pikipiki wanaozipuuza taa za kuongoza magari.
Kabisa.
Ameona taa nyekundu imewaka, lakini yeye anapita. Kitendo ambacho ni hatari kwake, lakini kwa mtu aliyembeba, na sisi wao tumebebwa, hata usemi uone kwamba tena wengine wanadiriki hata kumchochea twende tu tuwahi, wakati taa imeshawaka. Taa ya barabara inapokuwa imewaka nyekundu, maana yake kuna upande imeruhusu, unaweza ukaingia pale ukasababisha madhara makubwa kwako na abiria wako. Kwa hiyo tunazungumza leo matumizi haya ya barabara salama, wa kuwakumbusha watumiaji wa barabara kwamba hawa kundi la pikipiki waweze kuzifuata kuhakikisha kwamba barabarani muda wote wanakuwa salama.
Hii ambayo umezungumza, dereva au mpanda pikipiki anatakiwa aendeshe kilomita 50 kwa saa, ni kwenye maeneo yote? Kwa sababu ukiangalia kwenye upande wa magari tunaona kuna maeneo ambayo yako specific kwamba hapo ukifika hapo unatakiwa uendeshe kilomita 50 kwa saa, lakini kuna maeneo mengine ambayo hayajaainisha kwamba ni kilomita 50 kwa saa. Hii ni kwenye barabara zipi na kwenye maeneo gani? Au kwenye yale maeneo ambayo ni ya 50 wanaendesha 50, au kwenye maeneo mengine anaweza akazidisha?
Ya, asante kwa swali lako. Huyu pikipiki anayefanya biashara za kusafirisha abiria, ukisoma zile kanuni za LATRA za mwaka 2000 iliyokuwa SUMATRA saizi LATRA za mwaka 2010, hatakiwi kwenda zaidi ya kilomita 50, hatakiwi. Lakini kuwa chini yake si tatizo.
Sio tatizo.
Tatizo hatakiwi kwenda, inaweza kaenda chini hapo kulingana na mazingira. Na maana tunazungumzia matumizi sahihi na salama ya barabara. Ukiwa majengo pale busy street kama ile, huwezi ukaenda hata zaidi ya spidi 20 kwa mfano, kutokana na ubize wa eneo lile. Lakini maeneo kama kupo vizuri, anaweza akaongeza zaidi ya hapo, lakini hatakiwi sasa kuzidisha zaidi ya kilomita 50 kwa saa.
Akiwa kwenye barabara kubwa
Hata
Kwa saa.
zile
akiwa kwenye barabara huko kubwa, akiwa anafanya hizo biashara zake, hatakiwi kwenda zaidi ya kilomita.
Sajenti Mangu, tuweke sawa hapa, kwenda zaidi ya kilomita 50 kwa saa na swala la spidi, kwa sababu tunaona kwenye barabara kwa mfano magari inaonesha labda spidi 50, kuna vile vibao, lakini kuna wakati mwingine unakuta labda kuna matengenezo wamewekewa kabisa kwamba hapa ni spidi 30, labda kwa sababu barabara ina matengenezo. Kwa upande wa pikipiki kuna hiyo ya kuzingatia spidi.
Ya, tunazungumzia matumizi sahihi na salama ya barabara. Labda hamjanielewa vizuri, yani na wasikilizaji wetu, ni kwamba haimaanishi kwamba hiyo kilomita 50 kwa saa basi yeye aende tu kilomita 50. Atafuata miongozo mingine iliyoko barabarani. Kama kuna kibao kimemlimit asiende zaidi ya kilomita 30 kwa saa, atakwenda hivyo akifate.
takuwa kifuate.
Na sheria zingine zote kama nilivyotolea mfano, hatakiwi kuyapita magari au pikipiki zingine upande wa kushoto. Overtaking zote zifanyika upande wa kulia kukiwa ni salama kwa mujibu wa sheria. Sawa? Lakini asimame pia kwenye vivuko vya watembea kwa miguu. Sasa kwa mujibu wa swali lako, ile pikipiki ina speed mita yake. Tunaposema kilomita 50 kwa saa, maana yake ile speed isizidi 50 anapokuwa anafanya shughuli zake kule. Lakini ataongozwa pia na maelekezo mengine ya alama za barabarani na mazingira yaliyoko kule barabarani. Ndio.
Okay. Mimi nimekuelewa.
Bodaboda, wapanda pikipiki wengi sidhani kama hii inafuatwa hii.
Ndio.
Mnasimamiaje hili kuhakikisha kwamba wanafuata hata hayo matumizi mengine sahihi ya barabara kama hiyo ya kupita kushoto, usiyavuke magari mengine kwa upande wa kushoto?
Na wanapita kushoto, na ni kwa sababu kwenye barabara nyingine unakuta labda zile zenye zina foleni, anataka apite upande
Wengi sana huwa wanatumia kushoto kuvuka magari, wapanda pikipiki.
Anashawishika na kulingana ka pikipiki kadogo.
huku ili awahi, kwa sababu unakuta huku hakuna uwazi, huku kuna magari, anapishana nayo,
Au unakuta anakuwa anapita pikipiki sehemu ambayo ina foleni ya magari, yani unakuta anaingia hivi mbele ya gari, anatokea hivi, anaenda yani
anapita huku.
Ni sahihi. Tunazungumzia matumizi sahihi na salama ya barabara. Anavyofanya vile sio matumizi sahihi. Maana yake anakwenda kinyume na sheria ya usalama barabarani, kile kifungu cha 50 sheria ya mwaka 1973 iliyofanywa mapitio mwaka 2002.
Ndio.
Usahihi lazima ayapite upande wa kulia ikiwa ni salama kufanya hivyo. Hakuna mchoro unaomkataza.
Ana uwezo wa kuona umbali wa mita 200 kulia kwake hakuna chombo kinachoweza, anaweza kufanya hivyo. Anavyofanya kushoto anafanya kwa hasara zake, lakini ni kosa kwa mujibu wa sheria, na akibainika anaweza kuadhibiwa kwa mujibu wa sheria. Atatozwa faini ya kufutumiza, ya maana yake amekwenda kinyume na matumizi sahihi na salama ya barabara. Ni kweli kama ulivyosema, baadhi wapo wanafanya, sio wote, baadhi wanafanya hivyo. Na kama nilivyosema, lengo kuu sisi ni kuelimisha, na imani kwa wasikilizaji wanaotusikiliza wameweza kuelewa kumbe hatupaswi kumbe kufanya hivyo. Tunafanya hivi kwa mapuuza, na lakini tunafanya hivi tunaweza kusababisha kugongwa au kugonga watu wengine. Maana yake wanakuwa wana violate sheria ya usalama barabarani.
Sawa. Kabla hatujaja kuzungumza na Koplo Saidi kuhusu labda madhara ambayo yanaweza kuwa yanajitokeza. Sasa hivi hata ukipita barabarani utakuta hawa wapanda pikipiki wengi wanasema katika stori zao wanakwambia, sasa hivi askari hawakamati. Hata ukipita kwenye zile barabara ambazo zina taa, kwenye mataa pale utakuta mtoto anapita na askari yuko pale pale. Yaani wakati fulani magari yamesimama, askari anaonyesha magari ya upande fulani yapite, yeye anatokea huku kwa sababu anaangalia magari hayajapita, anapita, askari wako pale wanaangalia, na ukiwakuta kwenye stori zao wanakwambia siku hizi hawakamati, hawana shida hawa ndugu zetu hawa.
Hawana shida wa siku hizi.
Hili linakuwaje na kwa nini labda hamwakamati kwenye yale maeneo unakuta wanavunja hizo sheria? Yeah.
Ni si kwamba hawakamatwi. Kama nilivyosema kwamba lengo la kwanza la bodaboda sio kupambana, ni kupeana elimu. Naamini sheria ngumu yoyote haijawahi kumaliza uhalifu. Nadhani zipo nchi sitaki kuzitaja zina sheria ngumu, mtu akikamatwa na hivi wanapelekea mpaka kukatwa mkono, lakini huu uhalifu haujaisha mpaka leo tunapozungumza.
Kabisa.
Kwa hiyo kubwa hapa tuliloliona kama jeshi la polisi baada ya tafiti tulizozifanya ni elimu. Ni elimu na imani katika elimu utafanikiwa yote hayo. Ukipata elimu na uyaishi yale elimu uliyopewa, kinachojitokeza hapa walio wengi wanaelewa kinachotokea ni mapuuza, kama dada yangu alivyouliza kwamba wanapita barabarani ana overtake kushoto, ni mapuuza yale, lakini wanaelewa kwamba kufanya hivyo sio sahihi. Ndio.
Lakini inawezekana kwamba tumezoea wenyewe ile kamata kamata, hapo ndo nitaanza kuhakikisha kwamba taa nyekundu ile hapa inabidi nisimame kwa sababu nikipita nitakamatwa.
Nisimame. Kwa sababu hata kwenye issues za helmet zile, yani kuna muda wakikamatwa ndio utaona bodaboda wengi wamevaa helmet.
Kofia ngumu
Ni kweli binadamu tumezoea hivyo, si kwamba hawakamatwi, wanakamatwa. Inawezekana tu labda hujaona, inawezekana hata tunavyoongea hapa kuna mtu amekamatwa, amevunja sheria inawezekana amevunjwa, amekamatwa mpanda pikipiki hajavaa, amevunja sheria ya usalama barabarani.
Kuna muda unawaona
Tunasema kwamba kazi yetu ni operation ya kila siku. Hatuwezi tukasema labda leo tukakamata mtu hajavaa helmet alafu tukarudi tukalala nyumbani kwamba tumeshakamata jana watu. Ni kazi operation ya kila siku inafanya hivyo hivyo.
inaendelea,
Lakini lengo hapa ni kulinda usalama wa raia na mali zao kama jeshi, kama kazi kuu ya jeshi la polisi. Wale watu wasipovaa kofia ngumu wakipata ajali, madhara yake yanakuwa ni makubwa. Anaweza akapasuka kichwa, anaweza akapata majeraha makubwa sana. Lakini kumbe angevaa tu kofia ngumu ingeweza kumkinga. Lakini sambamba na abiria nao wamekuwa kichocheo, hasa kwa baadhi ya dada zangu, mama zangu, akishatoka saruni, akishaambiwa avae helmet, anaona
nakwambia nywele imekaa juu hapo, ziko hapo.
inaharibu nguo.
nywele hawezi. Kumbe sio sawa. Hebu fikiria umepata majeraha, na imani kabla lolote daktari ile akufanyie matibabu, cha kwanza lazima atazinyoa zile nywele. Maana yake kumbe ungekuwa umevaa helmet yote hayo yasingetokea.
Umetoka kulipia hapo 50,000, 50,000 muda huo huo.
Kutokea kulipia hela nyingi za kutosha hapo. Kwa hiyo tunavyoamua kutumia matumizi haya ya pikipiki, tuvae helmet kuhakikisha kwamba tunajikinga na madhara ambayo yanaweza yakatokea pindi tupatapo ajali. Lakini pia sheria inaelekeza, soma sheria ya usalama barabarani kifungu cha 39 kidogo cha 11 kinaelekeza kabisa. Ukiunganisha na kile cha LATRA kipengele cha J kimeelekeza kabisa mpanda pikipiki huyu lazima avae kofia ngumu na abiria wake. Sheria ya usalama barabarani inaelekeza lazima avae kofia ngumu muda wote anapokuwa anatumia. Sasa kwenda kinyume na hapo ni kwamba unavunja sheria ya usalama barabarani. Lakini tukirudi kwa hali ya kawaida kwako tu wewe mwenyewe unajihatarisha, unajiweka kwenye mazingira ambayo hatarishi pindi ajali inapokuwa imetokea, unakuwa kwenye high risk zaidi.
Unavyopanda tu pikipiki yenyewe hapo kwenye riski. Sasa chukulia uko kwenye high risk, inapotokea ajali maana yake riski itaongezeka zaidi.
Inaongezeka zaidi. Koplo Saidi Omari, labda atusaidie kwenye haya madhara zaidi. Inawezekana pia zaidi watu wanaangalia sana kwenye eneo la ajali kwamba kwa kuwa nimetoka hapa kwa spidi kali, nimefika sehemu nilikokuwa naenda, anaona nikirudi tena kwa spidi ile ile nitafanyaje? Nitafika tena vizuri vile vile. Kuna madhara gani makubwa zaidi hasa ambayo yanaweza kutokea iwapo watu hawatozingatia matumizi sahihi na salama, hasa kwa hawa wapanda pikipiki?
Yeah. Asante sana ndugu mtangazaji. Ni sahihi unapo madhara hasa ya kuvunja hii sheria ya usalama barabarani. Madhara ya kwanza tutakukamata na kukuchukulia hatua kwa mujibu wa sheria na kutoza faini. Ile faini tunaweza kusema kwamba ni ndogo, lakini faini ile ni kubwa. Kwanza ushapunguza pato la kwako wewe mwenyewe, la kifamilia, la kiuchumi, lakini pia la kimaendeleo. Tunategemea ile pato kidogo ambacho unaweza kutoza faini pale, unaenda kukipeleka kwenye maendeleo mengine ili kusudi mambo mengine yaendelee kwa ngazi ya familia, lakini pia ngazi ya jamii. Lakini pia tukiangalia madhara mengine haya yanakuja kwenye swala la unakuja kusababisha ajali. Unaposababisha ajali kama alivyosema afande wangu afande Martin hapo, madhara ya ajali yanajulikana. Jambo la kwanza ndio kama hivyo ni uharibifu wa vyombo vya moto, miundombinu, lakini pia ulemavu wa kudumu, lakini pia kifo. Leo hii ndio kama vile wanavyosema tuna familia inakutegemea. Moja kwa moja umepata ulemavu wa kudumu. Maana yake ni kwamba sasa badala ya kutegemea wewe unategemewa. Kwa hiyo sasa tukizungumzia kwamba leo sasa unategemea yule mama ambaye unategemea kule nyumbani au watoto waende shule, matokeo yake haendi, unaturudisha maendeleo nyuma. Lakini pia vile ni changamoto kwa taifa. Umeona? Taifa linafanyaje? Linakosa hasara, linapata hasara. Kwa haraka haraka kivipi? Kwa sababu kuna wale wataalamu ambao tunategemea leo hii ni nani kwa upande wetu sisi? Nitegemee upande wetu sisi. Aidha tuongoze katika jamii moja au kwa namna nyingine. Kwa hiyo pia tunaendelea kutoa rai kuendelea kufuata hizi sheria, sababu tunapofuata hizi sheria za usalama barabarani tunaepuka kama hayo mambo madogo madogo ambayo hayapo. Lakini pia barabarani unapovunja sheria ya usalama barabarani, kuna wengine pia unawakwaza ambao wanatumia ile barabara. Leo hii labda mtu anataka kuwahi, mfano tukizungumza labda barabara ya kisasa, unapovunja sheria ya usalama barabarani umepata ajali, labda tayari ile njia labda kwa njia yetu inajulikana ni ndogo, imeweka jamu, unazuia unatoka Kisasa kuja mjini, lakini unatoka mjini kwenda kufanya maendeleo mengine.
Okay.
Sawa sawa. Mara ya mwisho wakati tunazungumza hapa tulizungumza kidogo tu kugusia kwamba sasa hivi kwenye vituo vya pikipiki ambavyo vimesajiliwa kuna askari ambao ni walezi. Tangu mmeanza hiyo, mnaona kuna faida gani ambazo mnazipata na mabadiliko gani ambayo yanatokea kwa hawa panda pikipiki wenyewe?
Yeah. Ni sahihi. Tulizungumza hilo na linafanyika na litaendelea kufanyika. Mafanikio ni makubwa sana. Tunamshukuru Mungu kwa hilo, na wanaotusikiliza pia na wanaotuangalia, kama itakuwa kuna sehemu ambayo labda kwa namna moja nyingine kuna kijiwe ambacho kinafahamika, namna kijiwe, uongozi wa kijiwe unajulikana kwa sasa hivi, kuna mwenyekiti pale, lakini pia kuna watu wengine ambao ni wakubwa kubwa pale. Maendeleo ni kwamba wale ndugu zetu sasa wanaendelea kufuata sheria ya usalama barabarani. Kwa mfano, Dodoma tuna mbinu ya misafara. Yaani tuna ile sometimes tunakuaga na ile misafara. Lakini zamani ulikuwa ukimsimamisha bodaboda yeye anakuletea tu. Lakini kwa sasa hivi ukimsimamisha ukiambia kuna msafara, tayari anatulia na anasubiri msafara kufanyaje upite. Kwa hiyo sisi kwa haraka haraka tayari mabadiliko yashaonekana, lakini pia kwenye mataa. Zamani ilikuwa tununua bodaboda kwamba alikuwa akifika kwenye mataa ni kupita tu. Lakini tunamshukuru Mungu kwa sasa hivi wanapita. Hii yote ni jitihada za elimu za vijiweni ambazo tunafuata na tunawapatia hii elimu ambayo mpaka sasa hivi inaendelea kuwapatia.
Hongereni sana. Mtazamaji, na wewe una nafasi ya kuweza kuuliza hapa kama una swali, tafadhali unaweza kutuandikia kupitia 0742606093, 0742606093.
Asante sana.
Andika hapo na uliza swali lako. Tupo na Koplo Saidi hapa, lakini tuko na ndugu yetu Martin Mangu pia hapa, sergeant huyu, na tutazungumza naye na wataweza kukusaidia kwa uzuri katika lile ambalo Linakutatiza hapo. Kubwa bado tunaendelea kuangalia matumizi sahihi na salama ya barabara kwa wapanda pikipiki maarufu kama bodaboda. Kuna mtu ambaye anatupigia simu, tunakuomba sana ndugu yetu, unaweza kutuandikia ujumbe mfupi. Tunashindwa kupokea simu yako hapa kutokana na sababu ambazo ziko nje ya uwezo wetu, lakini ukiandika ujumbe mfupi swali lako litafika na utapata kujibiwa kwa uzuri kabisa. Tumezungumza mengi na namna ambavyo mnaendelea kuelimisha. Mara kadhaa pia hapa sisi tumekuwa tukizungumza na kutoa mfano namna ambavyo mtu ukimuelimisha akaelewa atatekeleza vizuri kuliko ukimtisha.
Yeah.
Kwa maana kwamba ukifanya kutakamatwa watakuwa wanafanya kwa siri, ila kwa wazi watakuwa wanaogopa kukamatwa. Kwa hiyo hongereni sana kwa mbinu hiyo ambayo
Asante sana.
mnaendelea kuitumia.
Asante kwa niaba ya kikosi cha usalama barabarani, asante sana.
Sawa. Kwa hawa wapanda pikipiki, kwa maana wanaoendesha, lakini kuna abiria. Huyu abiria yeye ana jukumu gani ama wajibu wake ni upi katika kuhakikisha dereva wake yule anafuata hizo sheria?
Yeah, tunasema kama elimu tunavyoendelea, abiria naye anao wajibu pia wa kumcontrol huyu mpanda pikipiki. Ujue kwamba yeye ndio mwenye safari, huyu mteja ndio mwenye safari. Kwa hiyo abiria anao wajibu wa kuweza kumwelekeza huyu mpanda pikipiki. Chukule mfano dada yangu hapo, umechukua usafiri hapo nje, lakini unafika tu bodaboda mwendo anaondoka, alafu wewe umenyamaza. Maana yake wewe ndio tajiri wake. Ukimwambia bwana, mwendo unaokwenda mimi siuhitaji, vinginevyo nishushe, atakufuata, atafuata maelekezo yake. Kama ulivyotolea mfano, wengine unafika mahali yapita magari huku anageuka huku anageuka huku, alafu wewe umenyamaza, umetulia tu.
Umetulia.
Ikishatokea madhara, wote mnapata madhara, wewe na yeye. Kwa hiyo wito tu kwamba hata abiria tunao wajibu wa kuweza kuwadhibiti hawa leo tunazungumzia wapanda pikipiki, lakini hata kwenye magari tunao wajibu wa kuweza kutoa taarifa kama unamweleza hakuelewi. Kwenye pikipiki unao nafasi ya karibu kabisa moja kwa moja ya kumweleza kwamba unachokifanya hiki sio sahihi. Taa nyekundu imewaka, alafu anafika pale anapita na wewe umenyamaza. Nini kinatokea? Madhara yakishatokea, wote mnasafiri kwenye hicho chombo mtapata madhara, mtaumia, lakini mnaweza hata kupata vilema, kupoteza maisha kwenye ajali za barabarani. Kwa hiyo wito wangu kwa abiria tunaotumia usafiri wa pikipiki, tunao nafasi kubwa ya kuweza kuwadhibiti mienendo yao tunapokuwa barabarani ili wasivunje sheria za usalama.
Hamna uwezekano wa kuwapiga tochi kama ambavyo magari yamekuwa yakipigwa?
Hata pikipiki tochi inashika tu, kama atakwenda kinyume na mwendo ambao umeelekezwa, anachukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria. Tochi inanasa pia.
Sawa. Na naendelea kusisitiza mtazamaji wetu, tuandikie ujumbe mfupi wa maandishi na sio kupiga simu tafadhali sana. Tuandikie ujumbe mfupi wa maandishi, tutaona ujumbe wako na swali lako litafika. Anasema asante kwa elimu. Swali langu je, ni lini askari mtaweza kuwa na askari wa usalama barabarani katika kata zetu? Anasema ili kutoa elimu kwa watu wengi, kwani bodaboda wengi hawafiki mjini. Anaitwa, hajasema aitwa nani, lakini anatokea Ntyuka,
Asante.
maeneo ya pembezoni.
Anasema ni lini kwamba atapata askari kata? Labda tu nifafanue kidogo. Polisi wote ni wamoja. Polisi ni kikosi usalama barabarani ni kitengo, lakini wote ni polisi. Kwa hiyo polisi afande aliyoko kwenye kata kule anafanya kazi zote za polisi ikiwemo ya usalama barabarani. Kwa hiyo ndugu msikilizaji, mtazamaji wetu, iwapo una shida yoyote ya kiusalama barabarani, unamfahamu polisi kata aliyoko katika eneo lako, fikisha shida yako hapo, litafanyiwa kazi. Lakini hata sisi tunavyotuona usalama barabarani haina maana kwamba kazi zingine zote za makosa ya jinai ya kipolisi hatuwezi kuyashughulikia, tunayashughulikia. Ndio.
Nadhani hilo pia alikuwa hawajalielewa.
Yeah.
Na ndugu yetu kutoka Ntyuka pale, kama una chochote ambacho unahitaji kukifahamu, sio lazima ukutane na wale waliosimama barabarani.
Yeah.
Unaweza kufika pale, hata kama kuna kituo cha kata pale, fika na utasaidiwa tatizo lako. Asanteni sana kwa kuja, tunawashukuru. Naamini kabisa kwamba tutaendelea kuzungumza mengi kwa ajili ya kuendelea kutoa elimu hii kwa watumiaji wa barabara. Nawatakia kila la heri.
Asante sana.